Shalom shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John na leo nataka nikufundishe mambo makuu matatu ya kumuuliza Mungu kipindi unahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Mambo haya makuu matatu ndo ya msingi ya kuuliza au ya kuomba. Kitu cha kwanza kabisa cha kuomba kama unataka ujazwe Roho Mtakatifu, omba Mungu akupe kiu. Omba Mungu akupe kiu na shauku ya kuhitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Bila kuwa na kiu ya kupata Roho Mtakatifu, hauwezi ukawa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huwa anakuja kwa watu wale wenye kiu ya kuhitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Nataka nikuulize wewe, una kiu ya kujazwa Roho Mtakatifu? Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 37 anakuambiaje kwamba yeyote aliye na kiu na aje. Yeyote aliye na kiu na aje. Lakini pia kitu kingine cha kuzingatia ni lazima uulize Mungu mwenyewe akutimilizie kile kitu unachokihitaji. Mwenyewe ujitoe, Uwe tayari kujitoa, to surrender yourself, ili mwili wako uweze kutawaliwa na roho yako. Yaani nikiwa na maana gani? Jisubmit, fanya ile total submission, kujitoa completely kwa Mungu bila kuteteleka, bila maswali, bila kuruhusu fikra nyingine zozote. Ndio maana maandiko yakaweka wazi kwamba tukiweza kuziteka fikra zikamtii Kristo, ina maana tutaokolewa. Kwa hiyo na wewe nataka nikupe uhakika, ukiweza kuteka fikra zako zikasalenda kwa Yesu Kristo, hapo utapokea. Lakini cha tatu, lazima uongeze imani yako juu ya ahadi ya Mungu, ambayo ahadi ni kwamba watoto wake atawajaza Roho Mtakatifu, atawamiminia Roho Mtakatifu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 13 anakuambiaje kwamba basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, si zaidi sasa Baba wa mbinguni hata wapa Roho Mtakatifu hao wamwombao. Kwa hiyo yeye ameshaweka wazi, Mungu Baba yetu wa mbinguni atatupa Roho Mtakatifu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 7 anakuambiaje? Natazama ninatuma juu yenu kile ambacho Baba yangu aliahidi, ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa mimi nataka nikwambie kwamba bado unao uwezo wa kupata Roho Mtakatifu. Ndio maana ukisoma pia kitabu cha Matendo ya Mitume 2:33 anakuambiaje? Basi akiwa ameinuliwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ahadi ya Roho Mtakatifu, amemimina hii mnayoiona na kusikia, mnayoyaona na kusikia. Kumbe Roho Mtakatifu ukishaonesha ile hali ya imani juu ya ahadi ya Mungu juu ya maisha yetu, basi hapo ndipo Mungu hukufungulia malango ili upate access kwenye ulimwengu wa kiroho, in the access kwenye spiritual dimension ambayo itaweza kukusaidia ujazwe Roho Mtakatifu. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Jitahidi haya mambo kuyauliza kwa Mungu au kuyahitaji kwa Mungu pale ukiwa unahitaji ujazwe Roho Mtakatifu. Mungu akulinde, Mungu akupe maono, akufungulie milango na akuvuvie Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.